Bahasha hivi.
Ndiyo, na kama huyu kikongwe atatusumbua, tutamtupa baharini.
Mipango ya Tom anasema tayari iko sawa, yani tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuweza kuleta surprise. Kwa upande wangu binafsi mimi anaponichosha na kuniacha hoi ni kwamba anasema kwamba ng'ombe hazeeki maini, maana yake kwamba anakwenda kumtumia hata mamake na Tina kwenye dangulo lake ambalo amekuwa akiwauza wasichana. Kwa hivyo mpango wake ni kuweza kuhakikisha anauza kila kitu. Kumbuka kuwa Selina aliweza kutujuza kwamba hawa watu walijishughulisha na biashara za kuweza kuuza wadada. Kwa hivyo wanamtafuta kwa sababu aliwahi kumdhulumu vitu vingi sana, na kupitia hili basi yote anakwenda kufahamika. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hapo tayari ukweli umeshakwisha kujulikana kwa upande mzima wa Kevi, ameshakwisha kujua kwamba hawa issue zao sio kabisa. Kwa hivyo mipango yao tayari wameshaanza mipango kwa hatua ya kwanza kwa kwenda hospitali kuweza kufuatilia baadhi ya hatua, na tayari wamegundua kwamba ameshakwisha kuuzwa. Je, kinachofuata ni nini? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua na kufahamu kile ambacho kinachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifurahia na kuenjoy kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia support kubwa kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi wakati huu pia nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nikujuze tu kwamba hapa huwa tunazungumzia uchambuzi, ambapo huwa tunazungumzia vitu vingi kweli kweli. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao unaifahamu na kuielewa tamthilia hii, basi na imani unaelewa kile kinachoendelea hapa Bongo Movie Network. Tamthilia hii unaipata kupitia channel ya Donda TV, lakini hapa Bongo Movie Network sisi huwa tunazungumzia uchambuzi. Uchambuzi tu ndio kitu cha msingi ambacho huwa tunakizungumzia. Kwa hivyo hakikisha unakuwa na sisi, lakini pia kama haupo tayari kuweza kusikiliza uchambuzi kwa kina, basi unaweza kuondoka, lakini kabla hujaondoka hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hiyo. Basi moja kwa moja tuweze kuanza kutazama namna gani mambo yanavyokwenda. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona sasa faida kubwa hapa ya uchambuzi ni kwamba nakudokeza yale mambo ambayo yanakwenda kutokea. Kwa mfano hapo mipango yao ni kujuza tu kwamba haiendi kutokea kutokana na vikwazo ambavyo watakwenda kukutana navyo kwa sasa, ambapo kwa mujibu wa movie hii inavyochezwa, upande wa location na ilivyoonekana tayari mipango yao inakwenda kufa kabisa. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo Nelly aliweza kuelekea nyumbani kule kwa Maya, na lengo kubwa lilikuwa ni kwamba amekwenda kumweleza ukweli na uhalisia kama alivyoweza kushauriwa na Kevi. Kevi aliweza kumshauri kwamba ni bora amweleze ukweli, alafu litakalotokea basi tuliweze kutokea, kwa sababu hakuna namna nyingine ambao inaweza ikajili kutokana na namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa, kwa sababu tayari Maya ameshakwisha kuwashtukia na sasa anaamua kuwachezea karata ili kusudi kuweza kuwachanganya kabisa na aweze kuwapima akili kama kweli wana akili za kutosha na wanaeleweka na akili zao zinachaji kweli kweli. Kwa hivyo Kevin aliweza kumshauri aweze kuelekea kule kuweza kumwambia tu ukweli. Kwa hivyo Nelly kafika nyumbani pale kumwelezea, japokuwa wakati anaelezea ni kwamba tayari alikuwa na ufahamu ukweli wote Maya. Kwa hivyo katoka pale kaenda kumpiga makofi kweli kweli kwa hasira, na ikawa ndio nafasi nzima ya kuweza kuwafukuza. Lakini tunafahamu kwamba Maya anampenda sana Nelly, na kwa kuwa ukweli umefahamika, basi yupo tayari kurejeana na Nelly, mambo yakawa sawa. Hichi ndicho kinachoenda kujiri na kuibia siri. Sasa ishu nyingine kubwa tuliweza kuona kwa upande wa Tina akiwa na mama yake, japokuwa Tina kaweza kukasirika sana na hamuelewi kabisa mama yake. Mama yake anawaza burudani, anawaza tu raha, na mwisho wa siku atakuja kujiona alikuwa wajinga sana baada ya kufahamu huu ukweli. Hili ni balaa zito kina mwanaume. Na maana endelea kuenjoy na kufurahia kitu cha msingi kama nilivyokujuza, endelea kuenjoy hasa kudondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, unahisi kipi kitawakumba? Na je, unajifunza nini kupitia hili linalowakuta Tina pamoja na mama yake? Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitazama tamthilia hii hivi karibuni, ukiachana ile ya mwanzo, kulikuwa kuna mama yake na Tina yule wa mwanzoni. Je, yule mama yake na Tina wa mwanzoni ambaye kwa bahati mbaya sana alipata ajali, sema anaelekea kuwa vizuri, safi na anaendelea vizuri. Sasa je, angekuwepo yule mama ingekuwaje kwa sasa hivi? Je, unahisi hili lingekuwaje? Kwa sababu yule mama naye alikuwa kidogo anaitendea haki hii movie. Yaani ukiangalia kweli unasema hii ni roho mbaya kweli kweli. Yule mama alicheza katika tamthilia ya Ndoa Yangu, ambapo tuliweza kuona alikuwa anaitwa Linda. Mle ndani alicheza vizuri kweli, na jinsi ambavyo alivyocheza na humu ndani kwenye Binti Yangu wakati huo alipocheza, Kuna utofauti mkubwa sana ambao ukiufikiria hakika unajua kabisa yule mama kwa upande wangu mimi namkubali sana, ni noma noma noma. Lakini yupo huyu kidogo tayari huyu mama ameshakwisha kuizoea hii movie, na kwa namna anavyoigiza, kwa namna yake anaitendea haki kutokana na upande wake binafsi. Ni mtu fulani hivi mtulivu, tofauti na yule ambaye alikuwa anaweza hata kusukuma chini hapo, lakini huyu ni mtulivu japokuwa ana kipaji kweli huyu mama. Sasa wakati huo hayo yote akijiri, hawafahamu maskini wa Mungu kinachoendelea. Sasa hili litakuwaje? Sasa wakati huu ambapo hayo yote yanajiri ni kwamba Kevin bana akawa amebahatika kuona picha ya Tina pamoja na Tina akimuona pia na ameweza kumuona pia na hapo na Tom. Sasa kajiuliza kwamba imekuwaje, ndipo alipopata maelezo kwamba hawa watu aliwaona pale kule hospitali, kwa hivyo wanaendelea kuwasaka. Kwa hivyo moja kwa moja siri ikawa imefichuka. Lakini moja kwa moja wakati huo pia kwa upande wa Tom, Tom ana mpango pia wa kuweza kuchomoka, kuweza kufanya harakati zake za kwenda kuuza wadada kama kawaida na kwenda kumuuza Tina. Sasa Tina kumbuka ana akili sana. Tina ni mtu mwenye akili sana. Japokuwa shida mama yake ndiye anayemchanganya, na ndio maana kwa sasa kaamua aweze kuwa serious na mama yake kwa sababu anapoelekea hamuelewi kabisa. Lakini pia kwa upande mwingine tumeweza kumuona Pipi akielekea kwa Neli na kufukuzwa. Neli hataki masiala kabisa. Lakini kwa upande wa dokta waliyemfuata alikuwa akiwaeleza namna gani ambavyo ramani ilivyochezwa. Kwa maelezo yale, maana yake ni kwamba mchezo ulichezwa. Sasa mwisho kabisa, Tom yupo na kijana wake anajaribu kupanga mipango kuweza kutimka. Sasa wanapango wa kusepa na meli, lakini waliwaambia ndege. Kwa hivyo anasukwa mipango hapa, japokuwa mipango yao haitakamilika kutokana na kwamba tayari Kevin ameshakwisha kuingia Rodi pamoja na Selina kuweza kuhakikisha wanamkomesha kabisa huyu ambaye ni Tom pamoja na Amina. Lakini sasa watakapopata taarifa kwamba Amina tayari ameshakwisha kuiba ile kampuni, halafu Tom yupo hapo, itawakata nguvu kinoma noma. Na maana endelea kuenjoy na kufurahia. Huu ulikuwa ni uchambuzi kwa leo, sina ziada. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kevi hataki shobo kabisa, japokuwa kapata taarifa ambazo anajua kabisa kwamba yote aliyesababisha ni huyu mwamba. Japokuwa kulikuwa na mengi sana, lakini alijua tu huyu mwamba ana mipango yake. Sasa anampa taarifa kwamba anakwenda kumuoa kesho.
Kevi kapata hasira sana, lakini hata hapo kabla alikuwa hana time kabisa na huyu mwamba kwa sababu anajua huyu jamaa ni snitch. Lakini kuna kitu ambacho hakijui ambacho Tom mwenyewe ameweza kukisema kwamba kama angejua mipango alionayo. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nimekuwa nikikujuza na nikufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea hususan katika swala zima la kumtapeli penzi huyo ambaye ni Tina. Nilikupanga tu nikakwambia kwamba mipango ya Tom ni kuweza kuhakikisha anamtumia huyo Tina mali zake zote, hata zitakapoibiwa basi asiwe na la kufanya. Bahati nzuri leo tumeweza kupewa kisa rasmi cha Selina jinsi ilivyokuwa, na tukajua kabisa Tom pia ana mipango ya kuweza kutumia nyaraka zake kila kitu ili kisha aweze kumpatia kesi yeye. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja na nikwambie tu kwamba hapa Bongo Movie Network sisi lugha yetu ni moja tu, ambayo ni uchambuzi kwa kina. Movie hii full movie inapatikana kupitia channel ya Dunda TV, lakini hapa sisi Bongo Movie Network lengo letu ni kuweza kukuunganisha wewe pamoja na tamthilia hii, ndio maana tunaitwa mtandao wa movie za kibongo. Sasa karibu tuweze kuanza uchambuzi, na faida kubwa ambayo hapa wanakufahamisha ni kukujuza kile ambacho kinachojiri, hasa nikikupa hints zile ambazo zitakuongoza na kukuelewesha baadhi ya matukio. Mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii ilivyoanza, tuliweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Kevin alivyokuwa akimuuliza kwamba kuna mtu anamtafuta ni nani, na tuliweza kujua kabisa kwamba hapo awali huyu Selina alishawahi kumuona Tom, alimuona pale hospitali kipindi kile ambapo Tina alikuwa ametoa ujauzito. Sasa hapa imekuwa ni nafasi nzuri sana hasa kwa Kevin kuweza kuelezewa tukio zima mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofikia. Yaani ameweza kudadavuliwa yote yote na yote yaliyojiri hususan katika upande mzima wa namna ambavyo Tom aliyomfanyia. Sasa kitu ambacho Kevin hajakifahamu ni nani muhusika haswa aliyefanya hayo yote, ambapo atakwenda kufahamu katika hatua zinazofuata ni Tom. Baada ya kufahamu, basi hapo ndipo ambapo atapata mawazo mengi sana na kuweza kujua vitu vingi kinomanoma na kumuonea huruma sana Tina, kwa sababu atakuwa tayari ameingia kwenye mtego wa huyu ambaye ni Tom. Sasa tukiachana hiyo issue, hem tuongelee in deep issue zima ya huyu ambaye ni Maya. Sasa labda nikuibia siri kutoka kwenye mchongo wa ramani nzima wa hii script ya movie hii. Tina, tuachane na Tina, tuongelee Maya. Maya kwa sasa anataka wafukuze kabisa wote. Yaani anataka aweze kumfukuza kwa upande mzima wa Nelly, lakini pia aweze kumfukuza huyo ambaye ni Pipi. Ndio maana kuna muda sana jisahau, lakini narudi. Tuliweza kuona kwa upande ule ambapo kama ni miongoni unafuatilia vizuri, uliweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa jinsi ambavyo alipokuwa akiongea na huyo ambaye ni Pipi. Kuna episode fulani hivi alimwambia kwamba mme wetu, yani alisema mme wetu pale ambapo ilibua hisia na ikamfanya Pipi aamini kabisa kwamba huyu anaigiza. Sasa hii ya leo imekuja kuibua hisia nyingine hasa kwa upande mzima wa Nelly aliposema kwamba king'ang'a, akimaanisha kwamba anamng'ang'ania sana. Sasa hapa kitu ambacho mipango mizima ya Maya ni hii hapa. Anachokitaka ni kwamba awe mzigo wa Nelly, ili kusudi Nelly kama atakaposhindwa basi hapo ndipo ambapo itakuwa nafasi ya yeye kuweza kuondoka. Kwa hivyo hii ni kama adhabu anampatia Nelly. Kama adhabu hii Nelly akiweza kuimudu basi itakuwa ni fresh. Ndio maana kwa sasa anataka aweze kutafuta nyumba, aweze kupanga, kisha ahudumie kila kitu, kitu ambacho anajua kabisa ni kigumu. Anataka kuweza kumwacha akiwa na sababu maalum ambayo anaweza kaizungumza au ambayo haitakuwa na maswali mengi. Ndio maana kwa sasa hivi anataka kuwafukuza kwa namna hiyo hapo. Kwa hivyo mipango yote hiyo ipo hivyo. Akaamua kabisa aweze kumwambia Pipi akasafishe bafuni ili kusudi aoge asiweze kudondoka tena. Hii ikiwa ni mtego ule ule, kwa sababu anajua ni kipi ambacho kilichojiri haswa. Hapo ni kibarua kizito kwa upande wa Nelly. Kama ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia hii, kwa upande wako binafsi, je, una kitu gani ambacho ungeweza kumshauri Nelly aweze kukifanya hapo? Maana hapo ni balaa zito, kwa sababu huo ndio mtego kama nilivyokujuza. Yaani inamaanisha kwamba Maya anataka ampe mzigo mzito Nelly, yani wahame hapo, alafu Nelly ndio agalamia, asimame kama baba, apangishe, afanyeje na hivyo nini. Kama uligundua ile neno lilitaja king'ang'a, basi utagundua nini ambacho ninamaanisha hapa. Sasa swali langu kwako kwamba je, ni kitu gani hasa ambapo binafsi kwa upande wako unaweza ukakizungumza Hasa ukatoa ushauri ukamshauri Nelly afanye nini? Je, afuate maelekezo kama aliyoambiwa na Kevin kwamba aweze kumwelezea ukweli na akili kabisa ukweli wote na mipango yote? Je, hii inawezekana ni suluhisho? Kwa upande wako binafsi una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia au ukifurahishwa na tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukiendelea moja kwa moja zaidi katika ishu nyingine ambayo iliyojiri haswa ni ishu nzima ya upande mzima wa kule nyumbani kwa kina nyumbani ni nyumbani kwake na Tom kule ambapo kwa sasa anaishi Tina pamoja na mama yake. Sasa Mwamba akawaambia, ukawapa taarifa za hafla, yani kawaambia ya zile ghafla ghafla, yani ile ni akawaambia kwamba anataka aweze kufunga ndoa na tayari kashatengeneza vyeti vya ndoa, kila kitu, michango yote kashaiweka sawa, na hapo anataka kuweza kuwapiga kitu kizito. Sasa wao wanashangaa kwamba imekuwaje faster faster, kwa nini imekuwa faster faster hivi? Hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Sasa wakati hayo yakijiri ni kwamba Tina lazima ajifikirie sana, na itakuwa ni usiku wake mzito sana, hasa kwa kuweza kufikiria kwamba kwa nini huyu kawaza hivi au kwa nini kataka yani faster faster hivi kitu kifanyike faster faster. Hapo ndipo kazi ilipo. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia hapa Bongo Movie Network, niwahi kukujuza siku moja nikwambie kwamba huyu ambaye ni Tom, huyu ana mipango yake ya kuweza kumdhulumu Amina. Lakini Amina ni mtu mwenye akili sana na anafanya vitu vyake kwa mipango yake binafsi na hataki masiala kabisa. Kama unavyojua wasichana siku zote kwenye pesa hawanaga masihala, yani ndio maana unaweza ukamnunua msichana lakini yeye akawa ameconcentrate kwenye hela, hata ufanyeje atakwambia tu bana, hela yako imekwisha. Hiyo ni wadhamini tu. Sasa katika issue nyingine ambayo iliyokuwepo ni upande mzima wa sini ya mwisho ambao tunamaliza hapo, alafu kisha tunakwenda kutazama episode mpya ambayo mapema kabisa inapatikana kwenye channel ya Donda TV. Lakini hapa kama nilivyokujuza huwa tunazungumzia uchambuzi tu. Sasa tumeweza kuona namna gani ambavyo Tom alikuwa akichukua nyaraka alizomwagiza yule dogo. Sasa baadaye kamkuta Kevi yuko hapo, kamshobokea, lakini kamwambia nini nini, lakini mwamba akasema kwamba hapana, mimi sijafurahia kukuona, sijafurahia kukuona leo. Kafosi kafosi, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Kevi ni mtu ambaye anajielewa sana, kamnawa kabisa huyu mwamba, na Nelly akamsupport kwamba tuondoke kwa sababu hawana time kabisa, na alishamsimulia story za huyu mwamba. Kwa hivyo ndio ikawa hivyo. Sasa ni yapi ambayo yanayokwenda kujiri? Ipo kama ifuatavyo katika kile kipengele ambacho kinachokwenda kujiri. Neno la kujiri ni kwamba katika hatua inayofuata ni kwamba Selina tayari ameshaanza kupanga mipango yake na anakwenda kumnasa huyu mwamba kabla hata hajaondoka sehemu yoyote ile. Lakini pia kwa upande mzima wa Tina atakuwa na wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa hii ndoa yake ambayo anataka kuweza kuifanya fast. Kumbuka na Tina ni mtu mwenye akili, japo kidogo mama yake huwa anamchanganya sana. Lakini Amina pia anakuja kugombana na huyu mwamba kisa zile pesa hajazituma. Hao ndio matukio ambayo yanakwenda kujiri, lakini mengi zaidi endelea kutufuatilia hapa Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Kevi hataki shobo kabisa, japokuwa kapata taarifa ambazo anajua kabisa kwamba yote aliyesababisha ni huyu mwamba. Japokuwa kulikuwa na mengi sana, lakini alijua tu huyu mwamba ana mipango yake. Sasa anampa taarifa kwamba anakwenda kumuoa kesho. Kevi kapata hasira sana, lakini hata hapo kabla alikuwa hana time kabisa na huyu mwamba kwa sababu anajua huyu jamaa ni snitch. Lakini kuna kitu ambacho hakijui ambacho Tom mwenyewe ameweza kukisema kwamba kama angejua mipango alionayo. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nimekuwa nikikujuza na nikufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea hususan katika swala zima la kumtapeli penzi huyo ambaye ni Tina. Nilikupanga tu nikakwambia kwamba mipango ya Tom ni kuweza kuhakikisha anamtumia huyo Tina mali zake zote, hata zitakapoibiwa basi asiwe na la kufanya. Bahati nzuri leo tumeweza kupewa kisa rasmi cha Selina jinsi ilivyokuwa, na tukajua kabisa Tom pia ana mipango ya kuweza kutumia nyaraka zake kila kitu ili kisha aweze kumpatia kesi yeye. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja na nikwambie tu kwamba hapa Bongo Movie Network sisi lugha yetu ni moja tu ambayo ni uchambuzi kwa kina. Movie hii full movie inapatikana kupitia channel ya Donda TV, lakini hapa sisi Bongo Movie Network lengo letu ni kuweza kukuunganisha wewe pamoja na tamthilia hii, ndio maana tunaitwa mtandao wa movie za kibongo. Sasa Karibu tuweze kuanza uchambuzi, na faida kubwa ambayo hapa wanakufahamisha ni kukujuza kile ambacho kinachojiri, hasa nikikupa hints zile ambazo zitakuongoza na kukuelewesha baadhi ya matukio. Mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii ilivyoanza, tuliweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Kevin.